Bana, safari ya ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ni kama imepamba moto kwa vijana wa Young Africans, kwa sababu ni kama wanaamini tayari wamekwisha kukamilisha kila kitu baada ya sare ya bao 1-1 katika uwanja ugenini CCM Kirumba dhidi ya Biashara United. Klabu ya soka ya Young Africans ni kama tayari, kwa sababu wamesaliwa na alama tatu, na pengine maneno ya meneja habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kuhusiana na ishu nzima ya ubingwa kwamba wao wakiamini kwamba pengine kwa upande wao mambo hayajakaa sawa na tayari wameshanyoosha mikono juu kuachia wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans. Sasa baada ya mchezo kutamatika, Haji Sunday Manara ametoa marufuku nzito sana kwa watengenezaji na wauzaji wa jezi ambao kimsingi ni kama huenda wakatengeneza biashara katika kipindi hiki ambacho timu yao inakwenda kutawazwa kwa mabingwa. Bado alama tatu tu ambazo unaweza kusema kama vile Young Africans wanaweza kuwa machampion. Sasa alichokiandika Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka Young Africans, ameandika kwamba kwanza picha aliyoposti ni picha ya wachezaji wa Young Africans wakiwa ndani ya ndege bila shaka, na viti vinaonyesha kwamba ni ndege ya shirika la ndege la taifa ATCL Air Tanzania, wako ndani wakiwa na bashasha kweli kweli. Na alichokiandika ni kwamba ni marufuku mtu yeyote kuuza jezi ya ubingwa wa Yanga kozi klabu haijazitoa. Jezi zetu zitatolewa na kuuzwa kwa utaratibu maalum ambao klabu na GSM watatuambia. Tunawasihi sana washabiki wetu kutowanufaisha wajanja wajanja wachache ili hali klabu haifaidiki. Yes, Yanga bingwa, lakini bado hatujatoa tisheti wala jezi za ubingwa. Soon tutawapa utaratibu. Swali la kujiuliza, bado alama tatu, bado Simba wana michezo mbele. Ni kama Yanga Afrika tayari wameshaamini wao ni mabingwa, kwa sababu kauli ya msemaji wao Haji Sunday Manara kwenye para ya mwisho kwa ama aya ya mwisho ya posti hii akisema yes Yanga bingwa, ni kama vile tayari wenyewe ni kama ubingwa tayari wameshaupata. Kuna jamaa mmoja hapa amecomment anasema wasipokuwa makini makolo watapoteza makombe yote matatu kuanzia NBC, FA na Mpole Cup. Mpole Cup bila shaka anazungumzia kiatu cha ufungaji bora ambacho inaonekana kama wekundu wa Msimbazi Simba ndiko ambako wamehamishia nguvu zao huko. Hii ni Mkule TV, popote pale ulipo inaendelea kuwa pamoja na wewe na kukuletea taarifa zile zote ambazo zimejiri, zinazotarajia kujiri na zile ambazo zinajiri papo kwa hapo zinakufikia kiganjani mwako. Kubwa, ingia YouTube, search Mkule TV, kisha subscribe, alafu gonga alama ya kengele uwe wa kwanza kupata kila kile ambacho kinajiri kupitia Mkule TV. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, habari ni haki yako.